Karibu katika Sabini Sport Updates. Kabla ya kuangalia hii video, ningependa ubonyeze alama ya subscribe, lakini pia kwa uache comment yako kuelekea katika mchezo wa Simba akiwa anacheza na Wydad Casablanca huko nchini Morocco. Leo tarehe 24 Simba Sport Club wameweza kusafiri kuelekea nchini Morocco kuweza kwenda kuwakabili siku ya Ijumaa Wydad Casablanca, mabingwa watetezi katika michuano ya Champions League barani Afrika. Lakini Simba ambayo itakuwa na wakati mgumu sana katika uwanja wa Stadio Mohamed wa tano, ambapo ni uwanja mgumu sana kucheza dhidi ya Wydad Casablanca. Lakini Simba wana kumbukumbu nzuri, wakikumbuka mwaka 2003 waliweza kuwatoa Zamalek katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hata hivyo Zamalek ilikuwa ni timu bingwa, lakini pia Simba Sport Club waliweza kuwatoa Zamalek katika mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika. Simba wameonekana katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakiwa wamejiandaa kuelekea Morocco kuwakabili Wydad Casablanca. Simba Sport Club ni timu kubwa sana barani Afrika kwa sasa. Ni timu ambayo ina nafasi kubwa sana ya kuweza kupata nafasi ya kucheza nusu fainali ya Afrika, lakini watu wengi wamekuwa hawawezi kuipa nafasi Simba Sport Club. Lakini mchezo wa mpira wa miguu una vitu vingi sana, una matokeo mengi ya ajabu. Hata Robertinho akati anahojiwa na waandishi wa habari ameweza kusema Simba pia ni timu kubwa, inaenda Morocco kupambana, inaenda kutoa kila kitu ambacho wameweza kuwa nacho. Lakini pia Simba Sport Club ni timu ambayo ina wachezaji wazuri sana, Mzamiru Yassin, lakini Jean Baleke, wakina Kanuti, Clatous Chota Chama, mtu kama Saido Ntibazonkiza, yupo beki mashuhuri kabisa Onyango, lakini pia yupo Enoch Enoka Banka, Mohamed Hussein, yupo Shomari Kapombe, wote wakiwa na nia thabiti ya kuweza kufanya kile ambacho waliweza kufanya mashujaa wa kina Ulimboka Mwakingwe, wakina Victor Costa, ambacho waliweza kufanya 2003 pale nchini Cairo, Egypt.
Mashujaa wakina Ulimboka Mwakingwe, lakini wakina Victor Costa, wakina Juma Kaseja, ambao wakina Emmanuel Gabriel Batistuta ambao waliweza kufanya makubwa sana pale nchini Misri, Cairo, katika uwanja wa Cairo Stadium wakiwa wanacheza na Zamalek. Simba waliweza kufuzu pale pale katika ardhi ya Mwarabu. Je, Simba hii akina Clatous Chota Chama, wakina Jean Baleke, wakina Mzamiru Yassin, wakina Kanuti wanao nafasi sasa ya kuprove kwa wanasimba kwamba Simba ni klabu ambayo inaweza ikashinda Uarabuni, inaweza kumtoa Mwarabu kama ilivyoweza kufanya hivyo dhidi ya Zamalek mwaka 2003. Lakini je, wana hiyo quality ya kuweza kwenda kupambana? Mchezo wa mpira wa miguu tunauachia, kwa sababu unavyokuwa unaongea mchezo wa mpira wa miguu, mpira wa miguu una kawaida ya kushangaza, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo ambao unachezwa na wanaume 11 kwa 11, na matokeo ya mpira wa miguu kamwe huwa hajawahi kuwa ya kutegemewa. Hivyo mashabiki wa Simba Tanzania nzima wakiwa na shauku kubwa siku ya Ijumaa kuweza kuiona timu yao ya Simba Sport Club ikiwa inashuka dimbani nchini Morocco kuweza kucheza dhidi ya Wydad Casablanca. Lakini pia nikufahamishe tu mechi itakuwa ni ngumu sana. Wydad wakiwa katika uwanja wao wa Stadio Mohammed 5 na imekuwa timu imara sana, imekuwa timu bora sana, na mpaka msimu uliopita Wydad waliweza kuwa mabingwa wa Afrika. Hivyo Wydad watakuwa na kibarua kizito pia, kwa sababu Simba ni timu ambayo itaenda kucheza kwa ukubwa, kwa sababu Simba kwa miaka 5 wameweza kuwapata uzoefu mkubwa sana wa kucheza michuano hii ya Afrika. Lakini pia nikiangalia kikosi cha Simba, mabeki wao, viungo wao na jinsi wanavyocheza na aina ya mwalimu ambao wanaye, naweza kuona Simba wakaenda kuweza kutoa ushindani katika mechi dhidi ya Wydad Casablanca. Lakini pia mchezo ambao uliweza kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Sport Club waliweza kupata matokeo dhidi ya Wydad Casablanca kwa goli ambalo lilifungwa na Jean Baleke, ambalo hilo goli liliweza kudumu na kuweza kuwa umemalizika. Nikukumbushe tu Wydad Casablanca katika michezo 6 ya hatua ya makundi ambao aliweza kucheza mwaka huu aliweza kuruhusu goli moja tu. Hivyo kufungwa goli moja na Simba Sport Club imekuwa ni kitu kikubwa sana kwa Simba Sport Club. Simba wameweza kujiongezea pia nafasi kubwa sana katika ranks za CAF na kupata point, kwa sababu unapomfunga bingwa ambaye amekuzidi unajiongezea wakati mkubwa sana katika hatua ya mtoano wa nane bora. Hivyo Simba wameweza kusogea katika nafasi za juu zaidi, na kama utakumbuka katika ranks za CAF ambazo zimetoka hivi karibuni, Simba ameweza kuwa ameingia katika top 10, yani 10 bora ya ranks za vilabu bora barani Afrika. Simba amekuwepo baada ya kuwa matokeo ambayo wanayopata mengi yamekuwa yakiwastaajabisha watu wengi sana nchini Afrika. Lakini pia nikufahamishe tu Simba dhidi ya Wydad Casablanca itakuwa siku ya Ijumaa saa 4 usiku. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia katika masaa ya Afrika Mashariki mchezo huo ambao utakuwa unachezwa na utavuta hisia kubwa sana za watu wengi. Lakini wenyewe wataalamu wa mpira wanakuambia it's not over until it's over, kwamba haijaisha mpaka iishe, kwa sababu unaweza ukasema Simba kapoteza mchezo, lakini we unakumbuka Simba na Zamalek 2003.
Uliamini kama Watanzania wazao wakina Ulimboka Mwakingwe, wakina Victor Costa, wakina Juma Kaseja wangeweza kurudi nyumbani Tanzania na ushindi mkubwa. Lakini je, Simba hii ambayo imesheheni wachezaji bora na wengi kutoka mataifa mengine, kutoka Zambia, kutoka Kongo, lakini pia wakiwaweza kuwa na ushindani mkubwa sana na wachezaji wa Tanzania ambao wanacheza kina Shomari Kapombe, wakina Mohamed Hussein, wakina Mzamiru Yasin kiungo punda Donkey midfielder. Unaweza ukaona ni Simba ambayo ina wachezaji wengi wazuri sana ambao wanaweza kwenda kufanya kitu ambacho walifanya Simba 2003 nchini Egypt, Misri. Na hata hivyo mimi nikiwa naamini kabisa kikosi cha Simba kina wachezaji ambao wanaweza kujitoa na kuweza kupambana, na mimi nawatakia kila la heri Simba Sport Club katika mchezo wao dhidi ya Wydad Casablanca. Kila la heri mnyama, kila la heri Simba Sport Club. Tanzania daima iliko nyuma yenu inawaangalia.